Bana, mambo vipi?
Kama kawaida yako fresh kabisa kama mnavyoniona.
Uko vizuri? Unajisikia furaha kiasi gani kumshinda mpinzani wako?
Nasikia faraja sana kwa sababu ni maandalizi makubwa sana niliyofanya na yameenda kama nilivyotaka. Kikubwa napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili napenda kumshukuru kocha yangu na uongozi wangu wote wa Kamanyani kwa kuniandaa vizuri kwenye kuelekea katika hii fight. Wamenitrain vya kutosha na tulimwangalia Toto Helebe jinsi anavyocheza, tukaona kabisa huyu tumuongezee vitu fulani hataweza kusumbua. Na ndio vitu ambavyo tulivyoviongeza na tukaona tukapata matokeo. Kikubwa yeye alikuwa anaongea sana na mimi nilikuwa siongei kwa sababu najua kabisa mimi naongeaga kwa mikono. Siongei kutumia midomo. Yeye aliongea kwa mdomo, mimi nimeongea kwa vitendo. Nadhani matokeo yameonekana.
Tulikuwa tumemisi kuona ladha ya ngumi zako, zile ngumi fulani ambazo hazichoshi kuzitazama, lakini leo baadhi ya mashabiki wanasema kwamba umewapa ladha ndogo baada ya kumpiga KO, walitegemea kuona ladha zaidi. Ni kwa nini uliwakata kiu wapenzi wako wakati bado wao wanahitaji kuona zile ngumi ambazo walizimisi mambo?
Huwa anasemaga hivi kwamba mimi ninachofanya sibahatishi. Ndio maana kila bondia anayekutana mimi anatakiwa ajiandae vya kutosha kwa sababu mimi naumia sana. Najua fight ngumu zote nazijua. Kwa hiyo kila fight kwangu mimi ni finali, nafanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo mimi na raundi yoyote ya kwanza, ya pili, ya mwisho, yoyote unapofanya mistake, unapofanya makosa waga mimi ndo nafanya finishing zangu. Na huyu alikuwa anapoelekea ni kulala, sio kuacha. Ni pale alikuwa anaona dalili za kwenda kulala ndio maana ameamua kuacha mwenyewe. Na amefanya jambo zuri kwa sababu mimi tayari nilikuwa na relax muda wote kwa sababu nilikuwa namvuta vuta tu ili wanangu wapate burudani. Sema tu mwenyewe tu ameshindwa kuvumilia zile panchi ndio maana ameamua kuacha.
Tarajie pambano lolote la kimataifa?
Kikubwa siku zote mimi nilikuwa namlilia Bongani. Sema huyu alijikatisha tu kupita mbele, ikabidi nipite naye. Ila atapeleka salamu kwa Bongani, afu mimi namuhitaji hapa Tanzania.
Kwa nini Bongani?
Kwa nini Bongani? Bongani ni bondia mkubwa na ni bondia mwenye uwezo mkubwa sana. Na imani nikicheza naye kuna vitu ambavyo nitapata na nitajifunza kupitia kwake.
Pambano hadi kucheza pambano hili umetumia muda gani kujiandaa?
Kiukweli nimetumia mwezi mmoja kujiandaa ili pambano, lakini licha ya mwezi mmoja wa pambano nilopewa, toka nyuma nilikuwa nafanya mazoezi muda wote. Kwa hiyo hata nilivyogewa mwezi mmoja kujiandaa katika ile pambano haikuwa shida sana. Nilikuwa naongezea tu vile vitu ambavyo nilivyopungukiwa.
Mchezo wa ngumi umeonekana unapendwa zaidi hapa. Wewe tangu umeanza kufanya hii ngumi, tofauti ya zamani sasa hivi ni unaiona wapi?
Kuna utofauti mkubwa. Ngumi za zamani ambazo zilikuwa hazifuatiliwi na watu wengi, hazionekani na kwenye TV, tulikuwa tunapigana tu lakini hamna mtu anayejulikana. Lakini sasa hivi wadhamini wamekuwa wengi sana, wanafanya mpaka ngumi zinaonekana na zinapendwa. Sasa hivi ukiulizia ngumi zinapendwa na watoto na wakubwa, wazee, yani rika na jinsia zote. Kwa hiyo ina maana kuna hatua ambayo tumepiga sana kubwa katika mchezo wetu wa boxing.
Ushauri kwa mabondia wengine ambao ni wa Tanzania kuhusiana na mchezo wa ngumi.
Ushauri wangu ni kufanya mazoezi kwa juhudi na bidii sana, kwa sababu kila mtu ana bahati yake. Huwezi kujua bahati yako ni lini. Kwa hiyo ni kujituma tu, ni kufanya mazoezi kwa juhudi na ili tuweze kufanikiwa malengo yetu.
Tunaona kwenye mpira wa miguu kuna hizi academy zinakuza vipaji, lakini kwenye ngumi hatuoni kama kuna zile academy za ngumi za watoto za kukuza vipaji za watoto. Sasa kuna kitu gani ambacho wewe unaweza kuzungumza, serikali ikakusikia, wadau wa ngumi, wapenzi, kitu gani kifanyike wewe unaona ili vile vipaji ambavyo vinakuwa, wale watu ambao nao pia wanakuwa wanamuona, anafanya hivi na hivi Nasibu, na mimi nataka kuwa kama Nasibu, watoto wale ambao wanakuwa, nini kifanyike ili kutunza vile vipaji vyao ili kesho na kesho kutwa Tanzania na sisi tusije tukaanza kutafuta machampion?
Kitu kikubwa ni kusapoti tu, kwa sababu kila mtu ana malengo yake katika mchezo wa aina yoyote. Kama kwenye boxing kuna mabondia wazuri sana ambao wengine hawajulikani, lakini kuna mabondia wakali sana, sema tu hawajapata bahati ya kuonekana. Kwa hiyo sasa wanapopata sapoti, wanapoandaliwa mapambano, huwa nao wanaonyesha uwezo wao, au wale ambao bado wanachipukia wale, ni vizuri serikali nao wangekuwa na tuseme academy ya boxing nao ingekuwepo, ungekuwa na vipaji vingi sana vya boxing, kwa sababu mtaani kuna watoto wazuri sana, ni wadogo lakini wanajua, sema tu hawajapata ule kushikiliwa Yaani wafanye kile kitu kwa sababu mchezo wa boxing unaonekana ni mchezo hatari. Kwa hiyo hata mtu kumpeleka mwanao kwenye boxing akiwa mdogo, wewe mwenyewe kwanza unaogopa.
Kwa una kipi cha kuambia wazazi kwamba mchezo wa waruhusu watoto zao kucheza, kwa maana umewaambia mchezo hatari?
Boxing ni kitu ambacho mtoto mwenyewe anapenda. Kwa hiyo huwezi kumkataza. Kwa hiyo mtoto anapoamua kufanya boxing ujue mwache, ndio malengo yake ambayo alipopeleka huko. Kwa hiyo hata ukimpeleka kokote hawezi kufanya kitu. Anaposhikilia yeye ndio hapo hapo unatakiwa umshikilie. Kama akashikilia mpira mumshikilie huko huko, kama boxing mpeleke kwenye boxing, maana ndio kitu ambacho yeye alichokihitaji.
Nasibu, Tanzania nzima leo ilikuwa imekaa inakuangalia wewe ulichokuwa unakifanya. Hebu neno la mwisho kwa Watanzania wote.
Napenda sana kuwashukuru Watanzania kwa sababu muda wingi nilikuwa naomba dua zao waniombee. Nadhani dua zao Watanzania sio kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Mungu pamoja na dua za Watanzania nazo zimesaidia kuweza kushinda. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Watanzania wote waliopoteza muda wao kukaa kuangalia nini kinatokea, na kweli dua zao zimesaidia na Nasibu Ramadhani kaweza kushinda kwa siku ya leo.
La mwisho na la kufungia, salamu zako kwa Bongani.
Bongani na kuhitaji sana Tanzania. Hata jana hivi niliweza kuona akiongea interview zake kama na yeye ananihitaji vile vile. Kwa hiyo sasa mimi namuhitaji na yeye ananihitaji. Promoter tu watokee hapa Tanzania tuwape burudani wa Tanzania, kwa sababu najua Watanzania wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo sasa Bongani ni bondia mzuri na Nasibu ni bondia mzuri. Hapa tukikutana tunadhani kuna vitu vingi vya kujifunza. Mimi nitajifunza kwake naye atajifunza kwangu, kwa sababu nitakuwa najiamini kucheza na yule mtu, kwa sababu kuna vitu ambavyo nahitaji kupitia kwake.
Shukrani. Shukrani sana champion.
Sana.